Lorenzo, ni nani amemruhusu yule mwanaume pale akae katika makochi yangu? Kwanza aingie ndani kwangu. Nilikwambiaje wewe? Sitaki mtu yoyote katika nyumba yangu. Ina maana wewe unaweza kupanga masharti sasa hivi katika nyumba yangu?
Madam, kwa kweli hebu nisamehe, kwa sababu mimi amenifosi mpaka nikaweza kumruhusu. Hebu msikilize, mpatie nafasi, ana kitu katika moyo wake. Madam, haitokuwa vizuri kesho na kesho kutwa tukaja tukasikia mtu amepata matatizo wakati kulikuwa kuna uvungu wa kuweza kumsikiliza.
Ina maana sasa wewe unaamua ni nani wa kuingia ndani ya nyumba yangu na kuongea na mimi kama sitaki? Eh? Au mna ajenda yenu ya siri ambayo mimi sijui? Lorenzo, wewe ni mwanaume. Tena uko nyumbani kwangu kwa huruma yangu mimi. Nimeamua kukusaidia na sio vinginevyo. Ningeweza nikakufukuza, nikatafuta mtu mwingine anayeweza kufanya kazi. Lakini kwa sababu nilijua kwamba hii kazi unaitaka na itakusaidia wewe na wale wa familia yako. Eh? Ndio maana nikakupatia hii kazi. Sikukupatia kazi ya kuniambia ni nani wa kuongea naye na nani wa kutokuongea naye.
Kwa kweli naelewa madamu ile unalolisema, na hichi kibarua changu kusema kweli nakipenda sana, na singetaka kiweze kuharibika kwa namna yoyote ile, lakini nimemwonea huruma kama binadamu. Madam, angekuja mwanaume hapa anadondosha chozi, hata wewe mwenyewe lazima ndani ya moyo wako ungeweza kufikiria kwamba mpaka mwanaume anadondosha chozi, maana yake kuna kitu ambacho kimemuumiza. Ndio maana mimi nilimleta huyu kijana hawezi kuzungumza na wewe. Sio kwamba nilimleta madamu, hapo nimepitisha kidogo, nilimruhusu.
Sasa kwa taarifa yako, wewe na yeye mkapaki mizigo yenu muweze kuondoka.
Madam, mi naondoka naenda wapi? Naondoka naenda wapi madam? Wewe unamjua mama yangu vizuri kuliko mtu mwingine, hataki kabisa kuniona. Nitaenda wapi mimi? Madam, nakuomba hebu punguza hasira kidogo, haya mambo yanaongeleka, tunaweza tukakaa na kuweza kuyazungumza, hayajawa magumu kiasi hicho. Tafadhali, hii kazi nahitaji kuliko kitu kingine chochote, na nisingependa kuweza kuipoteza.
Nadhani hunielewi wewe. Ni mpaka nifanye jambo unione kwamba niko serious. Nimesema hivi, maadamu wewe ulimuingiza pale katika sebule yangu, nenda kanyanyue mtu wako na utoke.
Mungu wangu, nini kitakuwa kinaendelea huko? Kwa sababu nimekaa hapa hata Gift kunisalimia hajanisalimia. Yaani amenipita kama kishada. Ina maana haoni umuhimu wangu? Ina maana hakuniona? Ama nimekaa hapa ni kama vile nimefunikwa na kitu. Oh, huyu mwanamke hii jeuri anapata wapi? Watu wanalilia wanaume, yeye anatufanyia wanaume vituko. Ngoja nisubiri. Yawezekana labda ninachofikiria sio sahihi. Mshikaji wangu, hebu nyanyuka bwana. Naenda wapi tena? Si nimemwona Gift ameingia hapa hata kunisalimia hajanisalimia. Nilikuwa nataka kuongea naye tu. Unaniwekea kibarua changu matatizoni bwana. Mambo yameshaharibika. Mwanamke hakutaki, unamng'ang'ania wa kazi gani bwana? Wewe fanya uondoke. Ina maana umenibadilikia kweli?
Okago, huyu mtoto tulizaa mimi na wewe. Sikuzaa mimi na yule kinyangarika wako Raki. Tafadhali asiwe ananiletea hapa mimi pesa ya matumizi. Yeye sio baba wa mtoto wala husiki vyovyote na mtoto wetu. Kwanza Raki anapenda kwenda kwa waganga. Nitajuaje kama amloki mwanangu? Eh? Mwanangu akiumwa hapa. Okago, tafadhali naomba iwe mwanzo na mwisho. Nimeshakwambia, lakini naona swala hili ulitilii maanani kabisa na inanikera.
Umtaki Raki ama unataka kuwa na mahusiano na mimi? Mimi nilishasonga mbele na kuweza kuyaacha yale ya zamani yabaki kuwa ya zamani, lakini sijui ni kwa sababu gani kila wakati Raki anapofanya kitu chema huwezi kuona kama ni chema. Kila wakati unajaribu kuonyesha vipointi ambavyo labda vitamfanya Raki hawezi kuonekana mbaya, bila kusahau kwamba Raki mimi ni mpenzi wangu, ninampenda sana. Huyu mtoto mimi ni baba yake, sijakataa, na ndio maana namhudumia.
Hebu nisikilize kwa makini Okago. Huyu mtoto ni wa kwetu mimi na wewe, wa kwetu sote, nikimaanisha hivyo. Huyo Raki anaingiaje katikati ya baba na mtoto, baba na mama na mtoto wao? Ina maana unampa mamlaka makubwa sana huyu msichana. Humjui vizuri kama ninavyomjua mimi. Alikuwa ni rafiki yangu.
Kama aliweza kunigeuka mimi rafiki yake kipenzi na akaja akatembea na wewe, anaweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo nimeshasema simtaki nyumbani kwangu. Usinipangie ni nini cha kufanya na nani wa kumleta aje amuone mwanangu. Sio mama mtoto yule.
Hivi nikuulize, unakuta wakati mwingine mimi niko kazini, ni nani ambaye atakuwa analeta matumizi? Wakati huo ukiwa unapiga simu na kuandika message bila kikomo, unafikiri ni nani ambaye atakuwa analeta pesa ya matumizi? Cindy, usije ukafanya mchezo na mimi, kwa sababu safari hii ukinifanya mimi nikaingiwa na hasira, sitokuja hapa, na huyo mtoto atanitafuta kwa sababu mimi ni baba yake. Leo na kesho kutwa huyo mtoto amekuja nyumbani kwetu, atakutana na nani? Cindy kama mama yake. No, Ruki kama mama yake na sio wewe.
Ati unasema nini? Haitajakaa ije itokee. Mtoto wangu aje alelewe na Raki? Mimi mtoto wangu niliyebeba katika tumbo langu? Okagu, nijui vizuri. Sio mtoto wangu.
Kumbe upo we mwanamke. Unajua, yaani nimesema tu nipite njia niweze kuangalia hapa na pale, kumbe nikakutana na wewe. Manake message unazonitumiaga ni za vitisho, wakati unajua kabisa mimi sina pesa ya matumizi ya huyo mtoto. Hapa nilipo hakuna kiungo chochote kinafanya kazi, natembea ili mradi tu siku zimefika, zimebadilika, ikaitwa Jumanne, ikaitwa Jumatano, Jumatatu, ila sina senti 5. Kwanza nimeshachokana na wewe. Unawezaje kuniambia kitu kama hicho? Hujawahi kumhudumia mtoto wako hata kidogo. Unachojua ni kumpa tu mwanamke mimba na kukimbia. Unataka kusema nini? Kwamba wewe ni baba? Wewe sio baba, ni baba jina. Na nikwambie tu Gracious, huna cha kwako katika maisha ya mtoto wangu, na tayari nilishamwambia baba yake amekufa. Uwe viungo vyako vinafanya kazi, uwe vimeanguka, vimelaliana, uwe vinafanya chochote, huyo mtoto wako hakutambui. Yaani unasubutu kuniua na mimi nipo bado napumua, kisa tu sina pesa. Oh, wanawake ni watu wabaya sana. Unamwambia mtoto baba yake amekufa, wakati niko hapa napumua, navuta hewa safi. Hivi wewe Dorling, una matatizo gani? Lakini una kazi nzuri eh? Mungu amekujalia kipato, kumsaidia tu yule mtoto, umwambie kwamba baba yake ni fukara, ili asome kwa bidii na aweze kuja kunisaidia nitakapokuwa na uzee. Umeshindwa na umeenda kuniua. Ni jeneza la aina gani umenichongea? Umeweka jeneza, umetanua tanua, angalau haya masikio yangu yaweze kuenea. Hata hufai kuzikwa katika jeneza, unafaa kuchimbiwa na mawe ndiyo ya kupiga wakati ukiwa umeshakufa. Mshenzi mkubwa wewe, mwanaume gani wewe? Najuta siku nilipompata ule mtoto na wewe. Najuta kwanza nilivyokuambia ni mtoto wako. Ningeweza kumpa mtu mwingine yeyote yule. Sijui kwa nini sikuwa na akili katika kipindi kile. Hufai. Baba gani? Huna sapoti yoyote, hata kimaadili tu. Huna utakachomshauri yule mtoto wako, kwa sababu yawezekana mtoto amekuzidi akili kuliko wewe baba mtu. Yaani matusi yote hayo ni kwa sababu sina pesa. Kweli pesa ni nguvu za kiume na ndo wanaume wenyewe ulipo. Wacha nitafute pesa. Utakuja ukikimbia ukiniita mfalme, utakuja ukikimbia ukiniita rais, utakuja kunipatia hata dunia nzima. Niangalie vizuri. Hivi Vedi, huyu mwanaume atakuwa anakukimbiza mpaka lini? Yaani akisha kunywa pombe zake ni kelele, ni matusi. Mwanaume gani asiyejiheshimu? Vedi, mimi naona kabisa hapo kuna changamoto. Sidhani kama mnaweza kuishi mtu anapiga kelele, anapiga kelele huku, anapiga kelele kule. Yaani anafanya kile anachokitaka yeye, na wewe unakaa unamwangalia. Sasa hivi anakukimbiza huko, imetokea umeanguka, umeumia, ni nani atakaye kusaidia? Kwa kweli dada yangu Rehema, sijui ni wapi ambapo maisha yangu yanaelekea, lakini sitaki kuondoka pale nyumbani kwangu. Najua kabisa nikiondoka pale, yule mwanaume atauza lile eneo, kwa sababu hana pesa yoyote, na anachotaka mimi ni kuondoka ili aweze kuuza pale. Nimepangaikia, nimeteseka mpaka tukaweza kununua pale na kuwa na sehemu ya kukaa.
Hebu kumbuka tulivyokuwa tumepanga katika ile nyumba ya udongo, tukiwa tunateseka, lakini niliweza kufanya vibarua mchana na usiku, tukajazia pesa na kununua pale. Ndio maana ananikimbiza. Kama changamoto ni hiyo, wewe unaweza kutumia akili ukapauza wewe, alafu ukamuuzia huko ndani ili aanze kutanga na njia, ukaenda kununua sehemu nyingine na kujenga. Huwezi kuwa unateseka namna hii. Yaani uko na mwanaume ambaye anakupiga, anaweza kamua akakutukana matusi yote ya nguoni, halafu na bado uko pale eti unasema unakaa pale kwa sababu mmejenga. Leo na kesho kutwa amekupiga na kitu ukafa. Hiyo nyumba itakuwa na thamani gani? Dada yangu Rehema, mimi nakuelewa sana, lakini pale ni sehemu ya mwanangu Tunu. Hata awe na sehemu ya kushukia. Hatujui Tunu maisha yake Mungu amemwandikiaje, lakini angalau atakuwa na sehemu ya kuweza kusema hapa ni nyumbani. Da Rehema, ukiniambia mimi niweze kuondoka pale, ni kwamba nimekubaliana na yale yote Simeon anayoyafanya, wakati sivyo. Sikubaliani na kitu ambacho Simeon anafanya hata kidogo, kwa sababu ni cha kipumbavu. Sara, mpenzi wangu, unajisikiaje? Unajua ulinitisha. Eh? Daktari anasemaje? Tatizo lilikuwa ni nini? Hakuna tatizo. Nadhani tu ni masuala ya ujauzito. Alivyoniweka nikapumzika kidogo, angalau sasa hivi najisikia vizuri. Sijui ni kwa sababu nimekuwa na sipumziki, alafu usiku siwezi kulala. Sijui changamoto ndo hiyo ama ni nini. Kwa sababu yani nilikuwa najisikia kama yani naishiwa nguvu. Na sio kwamba sili, nakula. Sasa sijui ni nini. Ila rafiki yangu, na wewe unapenda kujitesa. Ulishaambiwa upumzike. Unafanya kazi kupita kiasi. Unatakiwa uangalie ni kazi zipi za kufanya na nyingine uache upumzike. Sio kila kazi tu ni wewe uwepo hapo. Marco yuko pale. Eh? Nani yule Sharon yuko pale. Wale wanaweza kufanya kazi kwa kusaidiana. Sio lazima wewe uwepo. Hebu angalia sasa unavyohatarisha maisha yako na ya mtoto. Eh? Mngeanguka pale mkaumia kama sikuwepo kukunyaka. Nakuelewa rafiki yangu, lakini ilikuwa ni lazima niende ofisini nikafanye kazi. Chantel, unajua kuna vitu ambavyo vimelala. Marco ndio anafanya kazi nzuri, lakini Sharon unajua kabisa hataki kujihusisha na hii biashara. Yeye anataka biashara yake ya mambo ya urembo, nywele na vitu kama hivyo. Ndio maana nilikuwa napambana hapa na pale niweze kuweka mambo vizuri, kwa sababu unajua hichi kipindi ninachoenda sitoweza tena kuanza kuhangaika hapa na pale. Nitakuwa nimeshalemewa. Basi kama ndo hivyo, wakati mwingine ukiwa na kazi, mimi naweza nikakusaidia nikaifanya. Haijalishi kwamba mimi nafanya kazi Gomzale Enterprise, lakini hata hiyo Joseph Enterprise ni ya baba mkwe wangu na ni rafiki yangu na mume wangu, mnafanya kazi pale. Kwa nini sifanye kazi kama mmoja wa wanafamilia? Naweza kukusaidia kuliko wewe kuhatarisha maisha yako na mtoto. Hivyo ni vitu, yani ni vitu vya muhimu sana. Ikitokea kitu chochote baina yako ama mtoto, unafikiri mimi nitafurahia? Nitajisikia vibaya rafiki yangu. Kwa hiyo jilinde. Sawa, nimekuelewa. Ila naomba usimwambie kaka yako. Sitaki kabisa aweze kuwa na hofu juu yangu. Usijali kwa hilo, nitajitahidi kukaa kimya. Ila na wewe ujilinde. Ikijitokeza kwa wakati mwingine itabidi tu tumwambie. Baba, umekuja kunisalimia mimi. Nimekuleta nyumbani kwangu. Lakini wewe hupaswi kabisa kuwatishia wageni wanaokuja hapa nyumbani. Kwa nini unafanya hivyo? Baba, nimeshakwambia kabisa mimi sitaki kushirikiana na wewe katika masuala yako ya kishirikina. Tafadhali, nakuomba baba, usiniingize mimi huko. Alafu usiwafanye wageni wangu wakaanza kukuhisi tofauti. Kwa sababu hata mimi the way watakavyokuwa wananifanyia, watanifanyia vitu kutokana na vile ambavyo wameviona. Baba, tafadhali.
Mzazi sasa hivi anafundishwa ni namna gani ya kuweza kuishi na mtoto wake. Jacinta, hivyo ndivyo elimu ya wazungu inavyokufundisha, kumgombeza baba yako. Kwani nilichowaambia wale marafiki zako ni kitu cha uongo? Mimi natoa dawa. Najua huku mjini kuna mambo mengi. Wakati mwingine unaweza ukawa huko maofisini, watu wakawa nakufanyia viroja vya hapa na pale, lakini kwa sababu huoni, huna macho ambayo mimi niliyokuwa nayo, Ndio maana unaweza ukawa tu hivi mambo yako yaendi vizuri na wewe upo tu hivyo hivyo. Nataka ni wasaidie wote kwa ujumla.
Baba, mimi na masuala ya kishirikina ni vitu viwili tofauti. Tafadhali baba, hebu niondoe mimi katika hiyo mambo ya ushirikina kabisa. Hata marafiki zangu sitaki uambie hivyo, kwa sababu kule kazini watakuwa wananichukuliaje mimi? Unataka nianze kuishi kwa wasiwasi? Unataka niishi kama nimepotea njia? Baba, hii sio sawa hata kidogo, na utanifanya mimi nianze kukasirika. Sio kwamba nakugombeza, lakini wewe kama mzazi unavuka mipaka yako. Kuna vitu vya kufanya na vingine vya kuacha.
Mzungu, nimekuelewa mzungu. Hao wazungu sasa wameshajaza hicho kichwa chako na upuuzi mwingi. Sikulaumu, na laumu wazungu ambao wamejaza kichwa chako. Nilijua nimekupata Yasinta, utakuwa mwelewa kuliko mdogo wako, lakini kumbe wewe na Chiku bora tena ntana Chiku. Nimekuelewa mama, umejenga hili lijumba na sakafu ukaweka, ndio maana unaweza kumwambia baba yako vyovyote vile. Nitaondoka tu na kurudi kijijini, wala tusifikiri kwamba eti nitakaa hapa mjini nikakaa hapa. Sifurahii, nirudi kule niwe na uhuru wangu.